Nikukaribishe tena katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Kipindi cha Nuru ya Maisha kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Somo ambalo liko hewani katika siku nzuri lina kichwa kinachosema mwanamke usifanye makosa haya. Kuna aina mbili za makosa ambayo mwanamke hautakiwi kufanya siku zote za maisha yako. Na wanawake wengi wamekuwa wakifanya hayo makosa na kugharimu maisha yao, lakini kugharimu maisha ya familia zao. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia taratibu hayo makosa, na ninaamini kabisa utakaposikiliza ukatenga muda wako vizuri na kurudia na kurudia, maisha yako yatakuwa na tofauti. Utakuwa msaada mkubwa sana kwa familia na kwa kanisa na kwa taifa kwa ujumla, kutambua hayo makosa mawili ambayo hutakiwi kufanya. Ni mimi Mwalimu Peter ninakukaribisha katika kipindi hichi. Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi kutuisha ndani yetu ili tupate kuona kile ambacho Mungu anataka tuone. Karibu sana Nuru ya Maisha. Jambo la kwanza ambalo mwanamke hutakiwi kufanya ili kosa, nalo ni kusahau kwamba mwanamke anazo nguvu za kujenga au kubomoa familia. Usifanye hilo kosa. Kwa namna ambavyo Mungu amemtengeneza mwanamke, ana nguvu za kujenga na kubomoa. Kwa hiyo unaposahau kwamba unazo nguvu za kujenga na kubomoa, unampa adui nafasi ya kubomoa nyumba yako. Na tunapozungumzia familia, maanake tunazungumzia kanisa, lakini tunazungumzia taifa. Kwa hiyo unaposahau kwamba wewe umetengenezwa na nguvu za kujenga au kubomoa, maanake utatumika vibaya. Unapokumbuka inakusaidia, unakuwa makini sana namna unavyoongea, namna unavyofanya maamuzi, namna unavyovaa na kadhalika na kadhalika, kwa sababu unazo nguvu za kuleta mabadiliko. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 14 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Mungu anazungumza kitu kizito sana. Kwa hiyo kama anayo hekima, maanake anatambua nguvu alizokuwa nazo, ataijenga nyumba. Kwa mpumbavu, maanake anasahau kwamba anazo nguvu za kujenga na kubomoa. Kwa hiyo ataibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Iko mifano mingi kwenye Biblia. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 3 na mstari wa 6, tunaona ile familia ya Adam na mkewe iliangamia kwa sababu huyu mwanamke alisahau kwamba anazo nguvu za kubomoa au kujenga. Ule mlango wa 3 na mstari wa 6, Biblia inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza utakuja kugundua kwamba nyoka aligundua kwamba huyu mwanamke amesahau kwamba anazo nguvu za kujenga au kubomoa. Kwa hiyo akamtumia yule mwanamke kwa sababu anajua ana nguvu, akamshawishi kuvunja utaratibu wa Mungu. Na kwa sababu ana nguvu, alifanikiwa nyoka kubomoa ile nyumba kupitia mwanamke. Siku zote mwanamke usipotambua kwamba wewe una nguvu, uwe na uhakika nyumba itavunjika, watoto watapoteza uelekeo, ndoa itapoteza uelekeo, familia itapotea. Kwa nini? Kwa sababu adui siku zote anapita mahali penye nguvu. Kwa hiyo mwanamke asipotambua, akasahau kabisa Mungu amemtengeneza na nguvu za kujenga na kubomoa, ataangukia katika kundi la wanawake wapumbavu. Kwa hiyo ni kushauri siku zote unapoamka asubuhi, wewe mwanamke, ukumbuke kwamba unazo nguvu za kujenga na kubomoa, na hiyo itakubadilisha sana. Aina marafiki utakuwa nao itakubadilisha sana, kwa sababu siku zote utakuwa makini kutembea na watu wenye hekima. Mungu akusaidie, usisahau jambo hili muhimu sana kwenye maisha yako. Jambo la pili ambalo mwanamke hautakiwi asahau ni hili: kila mwanamke usisahau kwamba wewe una vita na shetani, na uzao wa mwanamke una vita na uzao wa nyoka. Usije ukasahau siku zote za maisha yako. Unapotambua kwamba una vita, unakuwa makini sana namna unavyoongea, namna unavyofanya maamuzi, na katika mitindo yote ya maisha unakuwa makini, kwa sababu unajua una vita na Ibilisi, lakini Ibilisi anafuatilia uzao wako. Kwa ni vizuri sana kwenye maisha yako usije ukasahau. Unaposahau, kwa lugha nyepesi, unampa adui yako nafasi ya kuharibu ndoa yako, kuharibu watoto wako wasiwe na future au kesho njema kwenye maisha yao. Mume wako asitimize majukumu kama mume, na kadhalika na kadhalika. Lakini pale unapotambua, manake nyumba yako inakuwa kwenye ulinzi wa kutosha. Ni kukumbushe kile kitabu cha Ufunuo, ule mlango wa 12. Ufunuo 12, ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu, Na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Ufunuo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 5 unatukumbusha juu ya hii vita, kwamba huyu mwanamke akiwa katika hali ya utungu, akiwa anajiandaa kuzaa, yule joka alikuwa na wahi kuangamiza uzao wa mwanamke. Kwa lugha nyepesi, baada ya kugundua kwamba ameshindwa kumwangamiza yule mwanamke, kwa hiyo mashambulizi yake yote yakaelekea kwa uzao wa mwanamke. Tena wakati akiwa katika hali ngumu, akihitaji msaada, ndipo adui alivizia nyakati hizo ili kumwangamiza mtoto. Ashukuriwe Mungu, hakufanikiwa, kwa sababu mwanamke halitambua kwamba anayo vita. Kwa hiyo tusipotambua kwamba tuna vita na shetani, tusipotambua, manake tunampa adui nafasi, na adui akipewa nafasi anaitumia vizuri kuleta uharibifu kwa watoto wako na kwa jamii inayokuzunguka. Ukishaona wewe mwanamke nyumba yako kuna uharibifu, lakini wewe mwenyewe umetulia, hujui nini kinachoendelea, manake utambui kwamba wewe una vita na adui. Kwa hiyo adui ataendelea kuharibu nyumba, ataendelea kuharibu kanisa, ataendelea kuharibu na kuharibu na kuharibu mpaka pale wewe utakapotambua kwamba una vita na adui yako. Adui siku zote anapambana na mwanamke ili asitambue kuwa na vita. Na adui siku zote anapambana na uzao wa mwanamke. Ule uzao mwanamke umdharau yeye ili apate kutawala katika uso wa nchi kwa urahisi. Fuatilia tu katika maisha ya kila siku. Angalia jinsi mwanamke anavyotukanwa. Angalia jinsi mwanamke anavyodharauliwa. Vitu vinyonge vyote vinasomeka kama mwanamke. Hiyo ni mbinu ambayo adui anaipanda kwa uzao wa mwanamke, ili umdharau, umtese, ili adui apate nafasi ya kuharibu uzao wa mwanamke. Kwa hiyo tusipotambua hilo, mwanamke asipotambua hilo, maanake atampa adui nafasi ya kuharibu familia yake na maisha yake. Kwa hiyo mwanamke, amka, simama, tambua kuna vita. Hata ukimlinganisha mwanamke na mwanaume utakuja kugundua katika hali ya kawaida mwanamke ana vita kubwa sana kwa jinsi ya mwili kabisa. Sasa hiyo iko kwa jinsi ya rohoni, kwa sababu ya kile kitu alichobebeshwa na Mungu kwamba yeye ana vita, na Mungu yuko tayari kumsaidia mwanamke apate kushinda vita. Ndio maana ukisoma Biblia yote, Mungu anazungumza sana juu ya wanawake. Wako wapi wanawake waombolezao? Waje walie na kuomboleza kwa habari ya nchi. Anazungumzia wanawake. Na ukombozi wa taifa lolote lazima utoke kwa mwanamke.
Maana tunafahamu Yesu alitoka kwa mwanamke ili kutukomboa sote. Kwa nini? Kwa sababu ndio utaratibu wa Mungu alioweka. Kwa hiyo mwanamke usipotambua, maanake adui ataharibu uzao wako. Mungu akusaidie na Mungu alisaidie kanisa litambue nafasi ya mwanamke na limsaidie mwanamke. Ukimsaidia mwanamke kujitambua, umesaidia nchi, umesaidia jamii na umesaidia kanisa. Mungu akubariki sana. Endelea kusikiliza na kusikiliza, na kuna jambo kubwa Mungu ataendelea kufanya kwenye maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter. Bye bye.